Karibuni sana Next Level Cuts and Spa Utawala, ambapo leo hii tuna shughuli ya kuweza kumsaini mojawapo ya vinyozi mahiri sana hapa nchini Kenya. Ni baba ambaye amekuwepo kwenye tasnia, alafu signature yake tunaona kama hivi, yani kama anapiga welding si welding na nini, cut zake ziko slick, alafu pia yuko vizuri. Kwa hivyo leo hii shughuli nzima tu kupiga signature, alafu akaribishe katika familia ya Next Level, manake ni kinyozi ambacho kiko hardly one month old na tayari mnaona venye mambo yanafanyika. Tunashukuru sana wale wateja ambao wamekuwa wakitusupport kuanzia day 1 tarehe 13 mwezi uliopita na mpaka sasa mambo ni mazuri. Kuna jaa, massage rooms zinajaa, viti vinajaa. Tuna takriban viti 14 ambayo naona kwa vinyozi ni 14. So kuna kinyozi mmoja tu ambaye tunamsubiri pia ambaye atakuwa anakuja kujaza hicho kiti cha 14. So far we are 13 of us ama 13 barbers. So ikifika maybe next week or next week but one itakuwa tumekamilisha idadi ya vinyozi 14. So ina maana kwamba ukija Next Level Utawala opposite Magunas, basi ni huduma kwenda mbele. So kabla mwenyewe aongee Jeshi, nampisha Silva pia kidogo aseme ile matatu kabla tutie mikono katika kandarasi.
Hello. So kwa majina naitwa Sylvia, nafanya kazi hapa Next Level. Tuko na lot of things tunafanya huku, kuna massages, tunafanya Moroccan, kuna body scrub, kuna manicures, there are pedicures. We do everything here and we want to welcome Jeshi to come and join us. Na pia wenye mko huku karibuni sana to Next Level Cuts and Spa Utawala. Thank you.
Asante.
Karibu Jeshi.
My name is Jeshi. So, I'm Baba.
Pita tu, pita tu. Piga tu Kiswahili.
Asante kwa kunikaribisha. Nimefurahia. Bizi yenyu iko sawa. Nimependa yani. Sio bana. Mimi ni kinyozi ambaye anajitambua. So, asante kwa kunipokea. Nakuja sasa tufanye kitu international. Sio bana, wengi wananijua. Nimenyoa maserebu wengi wakina Otile Brown, wakina nani. Wengi sana. So, saa hii nimefurahia sana. So, wenye hawakuwa wananijua ndo mimi. Sio bana. Kwa hiyo Instagram naitwa Jeshi the Barber, au ukiandika mkuu utaniona. Nimefurahia sana.
Karibu.
Jeshi.
Baba.
Wengine mna maswali?
Nina maswali kadhaa kwa Jeshi. Why Next Level and what are you bringing to the table? Hapa ukiwa hapa Next Level, what should the clients expect from you?
Hapa mimi kusema kweli mimi nina jina kubwa. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ingine najitambua, kona yangu ni hatari. Huwezi pitia kwangu uende kwa mwingine. So kitu najua kazi yetu ni ujitambue, au sio? Ukishajua wewe ni nani, hakuna mahali unaweza enda ati rudi nyuma ama ufeli, au sio bwana?
Rudi nyuma ama ufeli?
Hata kama ni kwa kichaka si tunanyoa. So ukiona nimeletwa huku wananijua. Yeah.
Na mbona ukaamua kukuwa na hidden brand? Hutaki kuonekana na itafika wakati ambapo utareveal uso wako.
So acha nikujibu hapo, hiyo ni brand yangu. Kila mtu ana brand yake. Kuna wanataka kuonekana sura na wengine hata mbwembwe hawana, si ni ukweli? So na mbwembwe zangu najitambua hivi venye unaniona, sio bana.
Jeshi, kuna kakako fulani sijui kama unamuelewa, unamtambua pia, identity the same. What can you say about that?
Gani wewe?
Sitaki kumtaja lakini kama unamuelewa. Pia ni kinyozi tu kidogo mask.
Kwa sababu kuna wengi hapo wanadhani ndio wewe na pia pengine wakadhani yeye ndio wewe ama wewe ndio yeye.
Mimi ni mimi, yeye ni yeye. Lakini namjua ni rafiki yangu sana. Tunafahamiana, so pia wengi wao wanatambua kazi yake. So that enough.
Niko na swali.
Yeah.
Nimeona umeweza kubeba toolbox. Iko na nini ndani?
Unaweza kuonyesha.
Hii yenye mnaona hii, kunao unapata madosi ama serebu hapendi kunyolewa kwa vinyozi nini nini. So juzi kuna msee nimenyoa kutoka Nigeria, msanii. So alini DM akitoka kutoka Nigeria, akasema oh, nataka nikuje ninyolewe na wewe. Na si kumnyolewa kwa kinyozi kwenye yako. So kama kuna zile bag za matunda huko kwa vibanda, haiwezi. Nafaa mwenyewe uangalie ni nini unabeba. So ukiona kitu kama hii iko na mamashini nini nini, kila kitu yani. Akasema iko sawa na akapenda kazi yangu. Hadi wa saa hii mimi ndo humnyoa, hakuna mtu mwingine anamguza kwa kiti isipokuwa jeshi peke yake. Yeah.
So utakuwa unatumia mashini zako ama za hapa kazini?
Mashini ni mashini, mimi nina vitu zangu kila kitu. Akiamua kunipea mashini iko sawa. Akiamua nitumie vitu zangu pia iko sawa. Na sio baya.
Question for Dick. From the management, what's next for Next Level?
E bwana, unasikia kitu ni next level, sio? Kwa hivyo baada ya kumsign Jeshi, pia kuna kinyozi mwingine mahiri pia tutakuwa tunamsign. Kuna maongezi ambayo yamekuwa akiendelea orally na pia tutakuwa tuna sign naye anytime soon, pia tutawaita pia muje mushuhudie tukimsign. Maana yake huyo tukishamalizana naye itakuwa tumefunga mchezo. Hakuna kama huyo tena. He's someone who is well known to everyone na kazi yake pia iko fiti. So atakuwa addition nzuri sana kwa team. Akiwa na Jeshi na yeye itakuwa tushafunga mchezo. So after that sasa ni kupiga kazi, alafu tutoke Nairobi tuende Eldoret. Baada ya Eldoret tunakuja Kilimani branch nyingine, then after Kilimani sasa itakuwa tunaenda zetu wapi? London. So hiyo story ya London si mchezo. From here tutakuwa tunapiga Eldoret, after Eldoret tutaingia Kilimani, after Kilimani London branch. So ndio mambo tunafanya. So baada ya kumsaini kinyozi ambaye anakuja ambaye tuta reveal kwa sasa, itakuwa sasa ni kupiga kazi na kufungua sasa hizo branch zingine. Yeah.
Karibu.
Pengine niulize tu kwa jeshi, vinyozi wamekuwa wakisainiwa ni kama wachezaji wa mpira, yaani mnapiga transfer sana ukiangalia kwa vinyozi vingi. Kwa hiyo nini kimekushawishi pengine kuja huku Next Level? Ni mandhari yake, maanake tunaona pia iko poa, ama ni package ambayo wana wamekuangushia wakasema kwamba uje, ama wewe ni kupenda kazi, unasema penye kazi iko poa ndio unakuja. Nini hiyo imekuchochea kwamba uje Next Level?
So kitu ya kwanza ni nitafutwa ingia kwenye Instagram kapata kuna msee ameni DM nini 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 tunaweza fanya mboka. So si tunakaa wasanii, pata msanii anatafutwa kutoka majuu na akijengwa lazima tuko mboka, au sio bana? So kitu ya kwanza unaangalia ni nini umeenda kufanya na unaangalia biashara iko wapi, alafu unajiamini kiasi gani. So tukawa mimi jina kubwa, so tulikaa chini tukaelewana, nikaona biashara business nini nini, nikaona iko fresh. Next Level ni jina kubwa sana bro. Hii barber shop I think Nairobi hakuna kinyozi kama hii. So ukiona mimi nimekuja huku ujue kuna kitu nimeona. Yeah.
Alafu kija kutokea mwekezaji mwingine akasema kwamba huwezi toka Next Level.
Pita tu multitasking ni kiuno
Kita kikubwa zaidi ya ulichopewa hapa Next Level, unaondoka ama uko hapa hapa?
Unajua ukishaongea na msee unafaa utimize, si kudaradara. Unajua na unaweza jiharibia jina yako. Ile ya kuenda enda haiwezi. So pia mi kunipata sio rahisi. Unaona? So unaweza kuwa unasema oh, ule jamaa ukimjenga nini nini. Sio hivyo. Sio hivyo. So lazima niangalie kwanza. Huyu tulipatanaje? Tunafanya kazi na yeye aje? So ukianza kuwa na zile za huku na pale, hautawezi fika mbali bro. Piga mboka yako. Unaweza pewa hata milioni 10 ukatae hiyo pesa kwa sababu hiyo. Inalingana venye unaishi na watu kwa hiyo kazi. Good.
Haya, let's go to the next level. Shukrani sana. Kuna mtu ana swali?
Any question? Sawa.
Right.
Mko aje? Karibuni Next Level. Jeshi pia karibu Next Level. Na shoot blanks, bro. Labda sasa mniulize maswali.
What do you expect of Jeshi working under Next Level?
I'm expecting high levels of professionalism, good haircuts. We make Next Level the biggest spa in Kenya. Yes.
Tuseme kama hii najua hii inajibu, lakini tuulize tu kwa ajili ambao wanasikiza na kutazama.
Yes.
Tuseme Jeshi package yake ni kama hela ngapi hivi?
Hiyo ni undisclosed fee.
Nimeuliza tu ndo wasiseme mbona mkuuliza hiyo, najua hiyo haiwezi jibiwa.
Hiyo ni zile undisclosed. Lakini ni fee mzuri, transfer mzuri. Ukimkujia saizi lazima ukuwe umejiamini. Yeah. Lazima ukuwe umejiamini, kumtoa hapa sio kitu rahisi.
Ah,
Yeah. But ni contract poa. Yes.
shukrani.
Yes.
Labda contract yake itakuwa inachukua miezi mingapi ama miaka mingapi?
Kawaida contract inakuanga kwa mwaka. So mna negotiate, mnaweza enda 5, 10 years. But as I said, ni undisclosed. But generally contract za baba zinaanzanga from one year. Mwezi ongelea miezi. Yeah.
Hivi na maana,
So the bigger the package, the bigger the contract.
so that means after maybe one year anakubalika kuondoka
Hawezi.
baada ya contract.
Hawezi. Hawezi. Kuondoka hapa si kitu rahisi.
Amekula vizuri na ye mwenyewe anapenda.
Amekula poa, ako sawa. Yeah.
Pengine Jeshi, hela ngapi utoe mask upige mboka sasa ukiwa wewe, kwa sababu kuna watu pia kidogo wanataka upige kazi, wanafeel ni binadamu wananyoa, si alien.
Itakuwa ngumu, itakuwa ngumu hii. Hii ni brand yangu bro. Itakuwa ngumu hata juzi kuna msee aliniambia, nataka kuona ni nini. Bro, hatujuani bro. Tutapatania kwa mboka, hivyo tu. Itakuwa ngumu.
Ah, thank you.
Yeah.
So nadhani
Pengine follow up question kwa Tumbili, kuwapa wale ambao wanataka kufuatilia kazi ya kinyozi, mshawasha nini, unasema ni undisclosed, lakini pengine unaweza peana estimate ya sahii mababa wakali kama Jeshi kipato chao kina range within which amount, ndio ikifikia kwamba mtu anafikiria hii ni kazi anataka kufuatilia, anaweza pata hiyo morale. Exactly.
Hii job ni long term project. So even all the barbers tumepea contract, tumeconsider hiyo factor, yani watu tunataka kufanya nao long term project. So yule mwenye ako na contract kidogo, tuseme 5 years. So for the next 5 years, Jeshi yako around.
Ambao wanahisi kwamba anakuja kuwafunika, ungependa kuambiaje kama manager?
Hiyo ndio intention. Hiyo ndio intention, eh. Huku
Competition.
Aje wafunike alafu ndo wainuke sasa.
Utawala
Lakini hapa watu tuliochukua ni top notch, ndio tumechukua.
hapa sasa itakuwa ni benchmark. Watakuja kufanya benchmark huku.
Yeah.
Yes.
Tumechukua top notch, yani mtu ambaye anajielewa na anajiamini, haezi babaika. Si hata mmeona pale tumeingia naye na hawajababaika, wanapiga kazi, wanajiamini, sio? Kwa hivyo kila mtu ni cream de la cream ya vinyozi hapa nchini Kenya ndio tumechukua.
Yeah.
Yeah. So kama kuna swali, I think
Nina swali. Jeshi, umekuwa kwa game for how long?
So mimi kusema ukweli sijakaa sana, lakini najiamini. Niko na miaka 4 nikiwa najua kushika mashine. Lakini kuna watu wamekaa miaka 20 na bado ukiangalia vitu wanafanya hazifai. Naelewa. So nimekaa sana na mastaa. Mimi ni mtu ambaye anajitambua. So yani nashika haraka vitu. Nienda nikakaa na mastaa nini nikaangalia venye wanafanya. Wakapata bado wako nyuma yangu na wao ndio wamenianzia. Unaona, so kujituma tu, kazi ni kujituma. Kazi yoyote tu ni wewe mwenyewe ujitume. Usipojituma utatumika. Sio bana. Yeah.
tunaomba msikapche jina ndio
Karibu sana Jeshi.
pengine uonyeshe nini kiko ndani ya begi ndio asione kwamba labda umebeba tomato sijui nini.
Ama ni ya mbwembwe.
Ama ni ya mbwembwe tu na hakuna kitu ndani.
Tools. Jeshi ya mwisho tu ya haraka haraka, pengine kuna mtu ungependa sana kumnyoa hapa duniani.
Tunaweza penda nimnyoe hapa duniani, hata si msanii wa mbali sana.
Mm.
Hapa tu msanii kama Asake namtambua sana.
Nani yule? Asake.
Asake nampenda sana na wimbo Noma bro.
Tumsake.
Huyo namtambua sana. Kina Wizkid hao. Sio bana. Tutafika.
Tumsake Asake.